Moja kati ya stori ambazo zilikuwa zina trend sana kipindi cha nyuma hapo ni pamoja na stori ya Diamond Platnumz kutomfollow Aslay, lakini pia Aslay kutomfollow Diamond Platnumz. Of course zamani kila mmoja kwa amefollow mwenzake, afu katikati kama ikaja kupotea hiyo, kila mmoja akawa ameunfollow mwenzake, na ni kipindi kile ambacho Aslay aliweza kuwa juu sana kwenye muziki wake. Tunafahamu 2018, 17 pale mpaka 19 Aslay alikuwa ni wa moto sana sana kabla hajapoa. 2020, 21 alianza kuwa kimya na nini, lakini kuna kipindi alikuwa juu sana, alikuwa anatoa hit baada ya hit. Of course, ingawa video zake zilikuwa za bajeti ya kawaida, lakini zilikuwa zinatembea kweli kweli. Ngoma nyingi sana alitoa mfululizo, na kipindi hicho alikuwa ametoka kwenye Yamoto Band, so akawa na moto mkubwa sana. Alafu sasa ikaja kuonekana kama pande fulani unampushi sana, hasa kwenye mambo ya media. Clouds akawa na Aslay sana, alafu Diamond Platnumz ndo akawa amehitarafiana na watu wa Clouds na nini, so ikaja kuonekana kama Clouds wanambeba Aslay ama wanamsukuma Aslay ili ashindane na Diamond Platnumz. Nakumbuka hayo maneno yalitembea sana kwenye mitandao ya kijamii, na pengine ndio ikatajwa kama sababu ya kila mmoja kumunfollow mwenzake kwamba wanashindanishwa. Sasa baada ya mambo kwenda, kila mmoja amepambana na hali yake, kila upande umekuwa na nguvu yake ya kupambana. Baadaye Aslay akaamua kutulia kwa kipindi kirefu kimya, akawa anatoa nyimbo hivyo hivyo kwa kusuasua na nini, lakini sasa hivi amerudi kwenye game. Habari njema ni kwamba unaona sasa hivi sasa bwana, mambo ya kushindana hayana tija tena. Ni heri kila mmoja apambane na hali yake ili kufikia malengo ambayo unapaswa kuyafikia, lakini sijui kumunfollow mwenzako na nini sio mpango tena. Habari njema ni kwamba Diamond Platnumz kamfollow upya Aslay, lakini pia Aslay kamfollow upya Diamond Platnumz. So sasa hivi fresh, kila mmoja kamfollow mwenzake kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia hasa Instagram, na maisha mengine yanaendelea. Aslay karudi kivingine kwenye game, sasa hivi yuko chini ya Sony Music, so ameamua kujitengeneza upya akiwa na Rockstar ambayo pia inashirikiana na Sony Music na wanampusha Aslay na mambo freshi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda poa kabisa, ngoma yake inafanya vizuri, imepata mapokezi makubwa, lakini pia Diamond na yeye anazidi kutoa tu ufalme wake, so hakuna haja tena kuwekeana vinyongo, mabeef na nini, kila mmoja ameamua kwenda na upepo wake. So ndio hivyo bwana, hakuna bifu, hakuna maneno, freshi kama kawaida, maisha yanaendelea. Aslay kamfollow Diamond, Diamond kamfollow pia Aslay, mambo safi kabisa bwana. Sasa zaidi.